Hajatoka. Mtoki. Leo sina msamaha na nyie.
Tunaomba tusaidie.
Naomba Wanaomba wako kanisani.
Tusamehe. Tutatoa.
Ya
Wajane wamefiwa juzi tu.
Naomba waondoke.
Baba, tusamehe, Kazika juzi tu mumewe
Niwasamehe mimi naipata wapi hiyo hela? Hii nyumba nimejenga ili inisaidie.
Yatima wanalia, wajane wanalia, yatima wanalia, wajane wanalia, wameondokewa na wapendwa wao, wameondokewa na wapendwa wao. Yatima wanalia, wagane wanalia, yatima wanalia, wagane wanalia, wameondokewa na wapendwa wao, wameondokewa na wapendwa wao. E Baba wa mbinguni, uwasaidie. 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 Hawana la kufanya, Baba wasaidie. Hawana la kufanya, Baba wasaidie. Wengine wameachwa mazingira magumu, wengine wameachwa mazingira magumu, hawana la kufanya, Baba wasaidie. Hawajui la kufanya, Baba wasaidie. Wengine wameachwa kwenye nyumba za kupanga. E Baba wa mbinguni, uwasaidie. E Baba wa mbinguni, uwasaidie. E Baba wa mbinguni, uwasaidie. E Baba wa mbinguni, uwasaidie.
Wanakulilia wajane,
Uliyefanikiwa wakumbuke yatima, uliyefanikiwa wakumbuke wajane katika shida yao, Mungu atakukumbuka. Wakumbuke yatima, wakumbuke wajane katika shida zao, Mungu atakukumbuka. Ndugu yangu, wewe ambaye Mungu amekufanikisha, usiwasahau yatima. Ukiwapa yatima umempa Mungu. Neno la Mungu linasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane na kujinda na dunia pasipo na mawaa. Wewe ambao umefanikiwa, usiwasahau yatima na wajane. Mungu atakulipa kwa wakati.
E Baba wa mbinguni, uwasaidie. E Baba wa mbinguni, uwasaidie.
Wanakulilia
E Baba wa mbinguni, uwasaidie. E Baba wa mbinguni, uwasaidie.
Kuelekeza vizuri. Wewe ambao unamdhulumu yatima, watoto wako watakuwa yatima. Na wewe ambao unamdhulumu mjane, mke wako atakuwa mjane. Angalia, wewe ambao umepewa nafasi ya kusimamia haki, simamia haki ipasavyo. Usimdhulumu yatima, usimdhulumu mjane. Neno la Mungu linasema ukimdhulumu yatima, watoto wako watakuwa yatima. Ukimwonea mjane, mke wako atakuwa mjane. Tenda haki kama ipasavyo.